Haji amezoea kulalamika. Labda mimi nimkumbushe. Haji wakati wa utawala wa Malinzi alishawahi kuita press conference, akaweka na TV kabisa, anaanza kuweza angalia, rudisha kwa boko hapo, angalia akiwa Simba, unaona tunavyoonewa, unaona. Haji ile alikuwa hakuiona inatosha. Haji aliwahi kwenda TFF na barua, anasema barua hazifanyi nini, hazipokelewi. Akaita na mtangazaji wa Azam TV Philip Cyprian, akawa anaenda na kabidhi barua kwa nani, kwa Madadi, kabisa barua su kwa katibu. Baada ya hapo akaita na press ya waandishi, akaelezea tunaonewa, siwezi kukubali kuonewa, sisi tupo tu, sisi viongozi. Ndio anawasema jana kwamba wao viongozi wa klabu hawawezi kuacha klabu inaonewa, wao hawasemi. Huyu mtu asili yake ni ulalamishi.
Ninachotaka kumwambia Haji ni kwamba yako mambo ambayo wao kimsingi wana uwezo wa kuya control.
Ndio.
Sawa? Lakini mapungufu au binadamu wa waamuzi ni mambo ambayo wao kama Young Africans hawawezi kuya control. Wanachoweza ku control wao kama Young Africans, sawa, ni performance ya timu yao.
Bas. Tambulisha Haji ni nani kwenye club. Kwa hiyo jana nimemsikia yeye mwenyewe akisema kwamba yeye vinginevyo asingekuwa msemaji wa Yanga. Alisema msemaji, wewe unasema mhamasishaji, lakini mwenyewe akasema msemaji wa klabu hii au ningeenda kusemea Dogoli.
Msemaji.
Yes, kwa hiyo kwa kujitambulisha kwake kama yeye ni msemaji.
Dogoli ni klabu pia hiyo?
No, Dogoli ni ngoma, Madogoli.
Ah, okay.
Kwa hiyo kwa kujitambulisha kwake ni msemaji, maana yake yeye ni kiongozi wa Young Africa, na kwa kuwa kwake yeye kiongozi, maana yake aliyoyawasilisha yametokana na klabu ya Young Africa, kwa maana ya kamati ya utendaji imekubaliana kwamba hili jambo ni la msingi, tunaweza kwenda kulizungumza, na wakatafutwa wasemaji wakalisemee. Kwa maana hiyo wao wana fall kwa katibu mkuu au CEO amewaagiza na wanalijua, yani Young Africa inajua mwenyekiti, makamu mwenyekiti, katibu, CEO wanajua kwamba watu wetu, wasemaji wetu wanakwenda kusema hili, na wao wamekubaliana kama club. Kwa hiyo hili ni tamko la Young Africa, wala si tamko la Haji Manara, wala sio tamko la Hassan Bumbuli, na ndio maana kuweka msisitizo Young Africa wakatoa na andiko ya kulilalamikia jambo hilo. Kwa hiyo kimsingi Yanga wana haki zote ya kufanya walichokifanya.
Walichokifanya.
Ya wanafanya namna gani? Sasa hapo ndipo kanuni zinapoanza kufanya kazi zake.
Kufanya kazi.
Maestro nimemsikia akizungumzia kwamba kwa nini wasitoe, yani kwa nini wafanye reference kwa timu nyingine. Ni kitu ambacho kinaweza kufanyika sehemu yoyote. Mara ya mwisho kukiona, niliwahi kuona mchezaji wa zamani wa Arsenal, Jack Wilshere, aliandika akisema kwamba goli lililofungwa na Cristiano Ronaldo kama sikosei, siku na Aston Villa, akasema hili lingekuwa Emirates Stadium ingekuwa offside. Maana yake amejaribu kufananisha wao walivyokuwa wanachezeshwa by then yeye akicheza na yanayotokea Manchester United. Watu walimcriticize, lakini tayari alitoa maoni yake.
Alikuwa criticize.
Yes, kama ambavyo hata Haji yuko au Bumbuli wako katika nafasi ya kuwa criticized, lakini maoni wametoa na wamelinganisha. Ukimsikiliza Haji namna anavyozungumza, anasahau kuwa Young Africa msimu huu ambao Yanga wanaongoza kwa alama 5 mpaka sasa wamewahi kufaidika na makosa yao. Anaposema kwamba iwe pande zote mbili, mimi nashindwa kuelewa kama Young Africa hawajawahi wao kufaidika kwa matatizo ya waamuzi. Labda tu mimi niwakumbushe wasemaji wa Yanga na Young Africa yenyewe kwamba Yanga waliwahi kufaidika ukiachana na lile alilolisema yeye la mechi ya Namungo. Hilo amelisema yeye na anasema ndo reference ilipo. Lakini nataka kumkumbusha kuna reference nyingi. Reference ya kwanza, Young Africa walienda kucheza na Mbeya Kwanza,
Ilikuwa ni away.
Mbeya. Wakashinda. Lakini kulikuwa na incidents ambayo Bakari Nondo Mwamnyeto anaonekana akimchezea madhambi mchezaji wa Mbeya Kwanza ndani ya eneo la penalty.
Mbeya Kwanza
Madhambi kama yale aliyocheza mchezaji wa Mbeya Kwanza. Mechi iliyofuata Young Africa kuja kucheza na Biashara uwanja wa Taifa, mlinzi wa Biashara akamfanyia madhambi Jesus Moloko winga wa Young Africa. Ikawa penalty kwa upande wa Young Africa, lakini the same haikuwa penalty wakati Mbeya Kwanza wamefanyiwa madhambi. Kwa hiyo reference ziko nyingi kwamba wao wamefaidika na makosa ya mwamuzi Akiwa Mbeya Kwanza, lakini wao wakafaidika na utendaji bora labda wa mwamuzi akiwa uwanja wa Taifa.
Ndio.
Niliwahi kuuliza mimi, hawa ni waamuzi tofauti, wanachezesha ligi kuu ya Tanzania bara, wamesoma kozi tofauti, kwa sababu incidents ni zile zile, lakini Young Africa wamewahi kufaidika pia, sio na makosa ya Job, anamfanyia rafu mtu na mwamuzi anaona kwamba hii ni sawa sawa tu, tuendelee. Ndio inakuja incidents nyingine ambayo yeye ameitaja mwenyewe, makosa ya mwamuzi Ahmad Arajiga wakiwa katika uwanja wa Iruru, wakafaidika, wakapata penalty, wakaenda, lakini anayazungumza ya upande mmoja. Haya ni makosa ya jumla. Nilimsikia Haji akiwa hapa mkifanya naye mahojiano, alisema kilichotokea kwenye mechi ya Simba ni makosa ya kibinadamu ya waamuzi, na akasema kwamba wao hawana shida na hilo, ila watu wengine wakubali kwamba makosa ya kibinadamu yanafanya yapo.
Yanatokea.
Jana anayataka yatokee pande mbili, yalikoanza nyuma, si yalikuwa yalianza kwenu.
Na hilo ambalo umelikumbuka Na hilo ambalo umelikumbuka, kama una kumbukumbu nzuri pia, Frederick Lugano Mwakalebela aliwasifia waamuzi.
Alisema waamuzi wanachezesha vizuri sasa hivi.
Frederick vizuri.
Unaelewa, ndio maana wao wanapata matokeo Lakini tukienda nyuma zaidi, Haji aliwaambia wakiwa kwenye kikao kama cha jana press, akasema kamati ya utendaji sio ya wanayanga, jamani, Yanga ni klabu kubwa, haipaswi kulalamikia waamuzi, haipaswi kulalamikia TFF wala bodi ya ligi, twendeni tukachukue kikombe chetu.
Kabisa.
Sio Haji
Nani huyo?
Haji Manara.
Sande Ramadhani Manara kompyuta.
Wilson Oruma.
Kijana wako
sana ndugu yangu
Wilson Oruma, tumsikie na yeye kwa sababu kama Haji jana alivyozungumza anasema kwamba wao hawalalamiki bali tu wanakumbusha kwa vile ambavyo huwa vinajitokeza kwenye ligi. Hii kwanza kauli unaipa uzito gani? Kukumbusha hawalalamiki, lakini sisi huku nje tunaona wanalalamika. Yaani hiyo wala haina ubishi.
Sawa. Na sisi tunapokea kama ametukumbusha, lakini pia na sisi tunawajibika kumkumbusha kwamba kama anaona Simba ananufaika na ubinadamu wa waamuzi, na wenyewe pia Young Africans
wananufaika.
Na pengine kilichotokea kwenye hizi mechi mbili mfululizo kwa Simba, labda wao Young Africans inawezekana wanaona wivu, umeelewa? Lakini wote hapa ni mashahidi kwamba tunafuatilia michezo ya NBC Premier League, umeelewa? Ukiachilia mbali hivi vilabu viwili vya Simba na Yanga, hakuna hata timu moja ambayo inaweza ikatoka mbele ikasema haijawahi kunufaika na ubinadamu wa waamuzi.
Ndio. Haiwezekani.
Umeelewa? Yes, kwa sababu unakumbuka incident kwenye mechi ya Coastal Union na Mbeya City.
Ndio mambo ambayo tunazungumza pia kila siku.
Coastal Union walifaidika sawa na ubinadamu wa waamuzi, Mbeya City akafa mkwakwani Umeelewa?
Waamuzi. Kabisa.
Nishaikusudia mechi ya Geita Gold. Umeelewa? Geita Gold wamesha kunufaika na ubinadamu wa waamuzi. Ruvu Shooting wamesha kunufaika na ubinadamu wa waamuzi.
Wa waamuzi.
Kwa hiyo hoja
Tena Oruma, sorry, unapohitaji Ruvu Shooting kufaidika na ubinadamu wa waamuzi na wakati ulishahitaja Coast kunufaika pia na ubinadamu wa waamuzi, wakumbushe wasikilizaji kwamba Ruvu Shooting walifaidika na ubinadamu wa waamuzi against Coast.
Yes.
Mechi ilichezwa hapa Mlandizi.
Mabatini pale.
Ruvu Shooting walifunga goli la offside kabisa, wanacheza na Coast kabisa, na likawa goli ndio likasimama hilo hilo, lakini Coast wakapitia pitia na wenyewe walipofika Tanga wakapata penalty, mtu kashika mpira hatua mbili ufike kwenye penalty box, lakini Coast wakapewa penalty wakashinda ikawa 3-2. Hayo yote ni makosa ya waamuzi.
Ya waamuzi.